Basi asubuhi ya leo nadhani tutaenda kukumbushana baadhi ya mambo machache ambayo Mungu amekusudia tukumbushane siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi huwa naamini kila kitu huwa kinakuja kwa majira yake na huwa kinakuja kwa kusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki ndio kipindi ambacho Mungu anataka kulibariki kanisa, ndio kipindi ambacho Mungu anataka kuliinua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Ukijaribu kuangalia mtiririko wa masomo toka mwezi wa kwanza mpaka hapa tulipo, utagundua kwamba kuna mahali Mungu anataka kulipeleka kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii inataka mtu ambaye uwe na uwezo wa kufanya tathmini ya kule ambako tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia masomo ambayo yamepita toka mwezi wa kwanza ambayo baba yetu Askofu Mkuu amekuwa akiyafundisha kwenye hili kanisa, utagundua kuna mahali tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huko tunakoelekea ni mahali ambako kunahitaji uangalifu mkubwa, kwa sababu ni kipindi ambacho kila mmoja wakati unainuliwa, wakati unapelekwa kwenye level nyingine, kuna mambo huwa yanatokea katikati. Ni kipindi ambacho shetani pia huwa anajitukuza sana. Ni kipindi ambacho shetani huwa anawaharibu sana watu, na watu wengi huwa wanakuja kushindwa ni dakika chache kabla ya kufika kwenye hatima zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi hiki ndio kipindi ambacho huwa kunakuwa na upinzani mkubwa. Na ukiona leo hii baba yetu anafundisha somo kuhusu tohara, maana yake kuna mahali anataka kutupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Ukikumbuka ni kwamba amesema huwezi kufika kule ambako Mungu ametaka ufike kabla hujatahiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi leo ninataka nikakukumbushe kwa habari ya kitu kimoja ambacho kinahusiana na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tukakumbushane kwa habari ya unyenyekevu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Tito sura ya 3 ile, Biblia inasema ya kwamba uwakumbushe watu kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Uwakumbushe watu kunyenyekea. Huko tunakoenda kunahitaji sana unyenyekevu. Na mafanikio ya Mkristo yoyote ile huwa yanahitaji sana unyenyekevu. Kwa nini unyenyekevu? Na unyenyekevu ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumza kwa habari ya unyenyekevu, tunazungumza kwa habari ya kujishusha. Haleluya. Kujishusha. Kujishusha kwa mtu au kujishusha mbele za Mungu, kwa sababu kuna tofauti mbili kati ya kujishusha na kushushwa na kujiweka chini ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajishusha na kujiweka chini ya mtu huku ukiheshimu kile ambacho yuko nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kama hutaweza kufanya hivyo, maana yake hautaweza kufika kwenye ile hatima ambayo Mungu amekukusudia. Na hapa ninazungumza kwa habari ya kujishusha na kujiweka chini ya baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huku ukijua kwamba baba yako amebeba hatima yako ya maisha yako, amebeba hatima ya ndoa yako, amebeba hatima ya biashara yako, amebeba hatima ya watoto wako, amebeba hatima ya kila kitu kwenye maisha yako. Kwa usipoweza kujishusha na kunyenyekea mbele yake, tafsiri yake ni kwamba huwezi kufanikiwa katika eneo lolote lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wale wenye mamlaka. Na mwenye mamlaka kwenye hili kanisa ni baba yetu. Haleluya. Kama baba yetu ndiye mwenye mamlaka, basi sisi wote tunatakiwa kujishusha na kujitiisha chini yake. Tunatakiwa kukaa na kusikiliza maelekezo yake. Hakuna namna yoyote ile unaweza kwenda sehemu nyingine kama hujakaa chini yake, kama hujajiweka chini yake, kabla hujakubali kusikiliza kila anachokuambia. Baba yetu ndiye mtu ambaye ana kauli ya mwisho. Neno lake peke yake ni sheria. Hakuna neno jingine linaloweza kuwa juu ya neno ambalo analitamka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona kuna neno ambalo liko juu yake, hilo linatoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nataka nikwambie ni hiki. Hakuna namna yoyote unaweza ukajidanganya kwamba ninaweza kutoboa pasipo baba yangu. Haleluya. Hakuna namna unaweza kutoboa Kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo